Annahu la ilaha illa Allah. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, tunaendelea na somo la la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lengo kubwa ya Muislamu kusoma la ilaha illa Allah na kufahamu la ilaha illa Allah ni Muislamu aishi maisha ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hii ndio faida kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha katika Qur'an pale aliposema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ewe Muislamu, soma na ufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, na uishi maisha ya la ilaha illa Allah. Ndugu Waislamu, tukiwa tunasoma kitabu cha Thalathatul Usul, misingi mitatu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, pamoja na sharhi ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah jamia. Bado tuko katika kauli ya Sheikh aliposema al-aslu athalithu ma'rifatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Msingi wa tatu katika misingi hii mitatu ya la ilaha illa Allah, ufahamu la ilaha illa Allah kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna, ni maarifatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni Muislamu kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumfahamu kwa ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Lengo na faida ya Muislamu kumsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumjua na kumfahamu kwa ufahamu sahihi, ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Lengo kubwa, ndugu yangu Muislamu, ittiba'u Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lengo kubwa ni Muislamu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikisha Muislamu maisha yake yote ni maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tukiendelea kumsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha ile kaifiyatu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, namna ya kumpenda yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale mapenzi ya uhakika, mapenzi ya ukweli aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tumpende yeye mapenzi ambayo kwamba anaopenda Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi ambayo kwamba anayopenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma Hadithi mbili za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufundisha sisi Waislamu tunasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tumpende yeye sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, enyi Waislamu, mapenzi ya ukweli ya kunipenda mimi na ya kumpenda Mtume Muhammad sallam ni mufuate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mufuate sunna za masahaba makhalifa wanne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mapenzi ya kweli ndugu yangu Muislamu, na ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atufundisha sisi Waislamu kaifiyatu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, namna ya kumpenda yeye. Je, tumpende vipi? Kila mmoja ajiamulie afanye vile anavyotaka, kila mmoja awe na system au na mfumo wake wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La hasha wa kalla, hakuna kabisa katika mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallam kwamba kila mmoja amepewa nafasi, kila mtu afanye vile anavyotaka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mwenyewe kumpenda yeye mapenzi anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittiba'uhu sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata yeye Mtume Muhammad sallam, wa ittiba'u sahabatihi, na kuwafuata masahaba wale wanafunzi wake waliosoma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukapata kwamba mapenzi ya hakika, mapenzi ya ukweli, lazima kupatikane mambo mawili haya: ittiba'u rasul wa ittiba'u sahaba, kumfuata Mtume Muhammad sallam kwa mambo yote, sunna zake zote, na kuwafuata masahaba kwa yale ambayo kwamba waliokubaliana katika zama zao, wakati wao, baada ya Mtume sallam aishaondoka duniani. Hadithi mbili tulosoma, ya kwanza alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin. Hadithi ya pili ya hadithu iftiraq al-umma, hadithi ya ummati Muhammad tagawanyika makundi 73, makundi yote yataingia motoni illa millatan wahida, isipokuwa kundi moja. Nalo alipoulizwa ya Rasulullah, masahaba walipomwambia ya Rasulullah, wama hiya, je, ni kundi gani hili? Akasema ma ana alayhi wa ashabi, kundi ambalo litaokoka na fitna za bid'a na fitna za uzushi ni lile kundi ambalo litakuwa linafuata sunna za Mtume Muhammad sallam na kuwafuata masahaba wangu, wa ashabi, masahaba wangu. Haya ni maneno na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuangalie ziada katika kufuata Mtume sallam na masahaba. Je, kuna ziada nyingine ambayo tumefundishwa na Mtume sallam tuwafuate kina nani? Kabla tujaangalia watu wengine. Hadithi ya leo ni hadithi iliyokuja kwa Bukhari na Muslim, hadithi sahihi an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, alisema Mtume صلى الله عليه وسلم, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume wetu Muhammad sallam atufundisha wale watu bora Wale watu wema baada ya kuondoka yeye. Je, ni watu gani watu wema? Ili tuwafuate pia na hao, tusiangalie watu wengine ambao kwamba watakuja baadaye kuzusha katika dini na kufanya mambo ya bid'a. Khairun nasi qarni, watu bora zaidi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale Waislamu wema zaidi karni ni wale walioishi na mimi. Karni manake karni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile miaka 100 ya kwanza, hii ndio karni. Karni ni miaka 100, ni wale walioishi na mimi, na ni masahaba wale walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wale wanafunzi wake waliosoma kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio bora wa watu kushinda watu wengine. Khairun nasi qarni, Waislamu bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, Waislamu wema zaidi ni wale walioishi na mimi, asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaokuja baada yao, ile karni ya pili sasa, mwaka wa 200 utakaoingia karni ya pili, ambao hawa ni wale attabiina, wale wanafunzi wa masahaba, wale wanafunzi waliosoma kwa masahaba, hao ndio wale alladhina yalunahum, wale watakaokuja baada ya masahaba, na hawa ni bora, ndio wale as-salafu salih, wale watu wema baada ya masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaokuja baada ya tabiina, wale tabi'i tabiina, wale wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, wanafunzi watakosoma wanafunzi ambao kwamba wao pia wamesoma kwa masahaba. Hii ni karni ya tatu, mia ya kwanza, mia ya pili, mia ya tatu. Karni tatu hizi Mtume wetu Muhammad sallam yeye mwenyewe amezisifu kwamba ndizo karni bora zaidi, alqurunul mufaddala, karni zile tatu ambazo bora zaidi, maana miaka hii, zama hizi, baada ya kuondoka yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo utaona kwamba ndugu yangu Muislamu, hii ni madrasatu nubuwa, ile madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile walivyopeana ile ilmu, walivyorithiana. Mtume Muhammad sallam amesomesha masahaba, masahaba amesomesha tabiina, tabiina amesomesha tabi'i tabiina. Katika miaka 300 sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimehifadhiwa vizuri sana. Waislamu wanaishi maisha ambayo kwamba kwa karibu na wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, ni moja katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufundisha kwamba sisi kama kweli tunampenda yeye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuwafuate hawa Waislamu ambao walioishi katika karne hizi tatu. Tufuate masahaba, tuwafuate wale tabiina, tufuate tabi'i tabi'in. Jambo lolote ambalo Muislamu ataka kulifanya, awaangalie watu hawa, angalie katika karne hizi tatu. Anze na Mtume Muhammad sallam, kisha masahaba, kisha tabiina, kisha tabi'i tabi'in. Akilikosa hili jambo katika karne hizi tatu, basi hakuna, si ibada wala si dini. Sababu ikiwa hakufanya hawa, basi hakuna ambao kwamba watakaofanya jambo bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda hawa ambao kwamba Mtume Muhammad sallam amewasifu. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Na hapa kuna ishara pia Katika mafundisho haya ulama rahimahullah hutuambia hapa kuna maamrisho ya Mtume Muhammad sallam, tuamrisha katika hadithi hii kwamba Waislamu wakikosana, ikitokea ikhtilafu katika masala yote ya dini, masala ya sheria, usifanye haraka haraka kila mmoja kuamua mimi nitafanya na wafanya, kila mmoja afanye vile anavyotaka. La, hiyo sio sheria. Sheria ni kwamba turudi kwa watu hawa, hizi karni tatu, ile jambo ambalo kwamba limetokea ikhtilafu iregeshwe katika watu hawa wema hawa salafu salih walioishi katika karni tatu hii, karni ya masahaba, karni ya tabiina, karni ya tabi'i tabi'in. Tuangalie, je, hili jambo lilifanyika katika miaka 300? Tuzungumzia miaka 300 sasa hivi, sio tena miaka 23 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 30 ya khilafa na masahaba wanne, sio miaka 100 ya masahaba, bali ni miaka 300. Anazungumzia Mtume Muhammad sallallahu kwamba katika miaka 300 hii ndio mizani kamili ya kisheria. Kila Muislamu akikosana na Muislamu mwenzake katika masala, basi tuangalie hawa watu wema, alqurunul mufaddal, karne hizi tatu ambao kwamba tukufu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amefanya tazkia. Tazkia maana yake amewasifu, na kuwasifu Mtume sallallahu kwamba ni wahi amepatiwa, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ni wahyi wa Mwenyezi Mungu kwamba hawa watu wema hawa karne hizi tatu ni wale ambao kwamba wanafuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mmoja katika masahaba, sahaba huyu Hudhaifa ibn Yaman radiyallahu anhu anasema, kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu Muhammadin fala ta'abbaduha. Sahaba huyu mwanafunzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hudhaifa ibn Yaman anatuambia, anatufundisha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu Muhammadin, kila ibada ambayo kwamba haikufanywa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislamu, ni maneno ya wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu ibada, ibada yoyote iwe ni kubwa iwe ni ndogo, kullu ibada, ibada yote, lam yata'abbadha ashabu Muhammadin, ibada hiyo haikufanywa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala ta'abbaduha, basi yenye Waislamu msifanye ibada hiyo, msifanye ibada hiyo, hiyo si ibada, huo ni uzushi, ni bid'a. Haya ni maneno ya mmoja katika masahaba, na maneno yao ni wengi sana, wamezungumza kuhusu masala ya kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata masahaba ili kuondosha hii fitna. Leo Waislamu leo tungekubaliana sote ulimwengu mzima tufuate ibada na matendo ya Waislamu wa karne hizi tatu peke yao, tufuate yale waliofanya masahaba, wale waliofanya tabiina, wale waliofanya tabi'i tabiina. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, matatizo yote yangemalizika. Ile suluhisho mara nyingi tujiuliza, je, suluhisho liko wapi? Kila mwaka fujo, hawa maulidi, hawa sio maulidi, hawa wanapinga, wale wanaunga. Tatizo hili suluhisho lake ni moja tu peke yake, ni mimi na wewe tukubaliane maneno haya nani ya Hudhaifa ibn Yaman, tukubali haya maneno ya sahaba huyo anasema, kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu Muhammadin, kila ibada ambayo kwamba masahaba hukuifanya, masahaba kufanya ibada hiyo, fala ta'abaduha, Si ibada mbele ya Mwenyezi Mungu, bali ni mambo ya uzushi, ni mambo ya bid'a. Ingekuwa ni ibada, basi masahaba wangefanya mwanzo, kwa sababu wao ndio wale wanafunzi waliosoma Qur'ani na Sunna kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili ndilo suluhisho kubwa kabisa. Kila Muislamu ambaye kwamba anaona pengine amechanganyikiwa, bwana, nyinyi mashekhe leo mmeanza kutoa mnatuchanganya sana, huyu asema hivi, yule asema vile. Je, twende wapi? Tuelekee wapi Waislamu? Mtume Muhammad sallam anajibu swala hili, usiwe na wasiwasi wala usiwe na shaka. Ondosha kabisa kwamba dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba tumeachiwa misingi na mtume wetu Muhammad sallam. Mtume wetu Muhammad sallam anakuambia, angalia karne tatu hizi, wafuate hawa watu wema, sahaba, wanafunzi wa masahaba, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Tukifuata karne tatu hizi, kwa hakika kutakuwa hakuna tena masala ya Waislamu kushindana wala kuvutana. Hili ndilo suluhisho kubwa, ndugu yangu Muislamu. Kila Muislamu amefikiria suluhisho leo. Je, suluhisho liko wapi la masala ya maulidi, ushindani kila mfungo sita watu washindana, wakutana? Mtume Muhammad sallam atupa suluhisho, atuambia suluhisho, enyi Waislamu, wafuateni wale ambao kwamba nimewaambia muwafuate. Karne tatu hizi, miaka 300, miaka 300 ya masahaba na tabiina na tabi'i tabiina. Huu ndio mwelekeo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuondosha fitna hizi na kuondosha khilafat, mambo ya kutofautiana Waislamu, bid'a, uzushi, ambao kwamba wote huu ulitokea baada ya karne hizi tatu. Mambo ya uzushi haya ambayo tunashuhudia leo yametokea baada ya karne hii ya tatu, ikiwa ni maulidi, kusoma maulidi au kusherehekea mfungo sita, huwezi ukapata katika miaka 300 hii, ndugu yangu Muislamu. Tukirudi katika miaka 300 hii aliyosema Mtume sallam, karne ya kwanza, karne ya pili, karne ya tatu, huwezi ukapata kabisa, hakuna hata siku moja wale tabiina au tabi'i tabiina walisherekea siku ya maulidi au walisoma maulidi. Sasa suluhisho liko hapa. Ikiwa kweli sisi ndugu zangu Waislamu tunaamini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tunampenda Mtume Muhammad sallam, hili ndilo suluhisho. Hili ndilo suluhisho ambalo kwamba la msingi litawaleta Waislamu wote katika sunna ya Mtume Muhammad sallam na sunna za masahaba. Hakuna ushindani wala hakuna kuvutana katika masala haya, yako wazi kabisa. Ni baadhi ya watu tu wanaangalia maslahi yao kimaisha, ndio wanaendelea, wanazidi kuwapoteza watu katika jambo hili. Lakini suluhisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi, alqurunu almufaddala, ni Waislamu wakikosana, ikitokea tofauti baina yao, warudi nyuma, waangalie hizi karne tatu alizozisifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurudi nyuma kuangalia hawa watu wema hawa salafu salih waliosifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hawa walifanya hii ibada tunafanya sisi leo ambayo ni ibada? Sije masala bwana pia wale pia hawakujenga misikiti kama misikiti tunaona leo, pia ni bid'a. Hawakupanda magari pia ni bid'a. Hayo sio masala, ni masala ya kudanganya watu tu, kuendelea kudanganya watu. Sisi tunazungumzia ibada, ibada ambayo waliofanya Mtume Muhammad sallam, waliofanya masahaba, waliofanya wale watu wema katika karne hizi tatu. Je, ni ibada au si ibada?
Hapa ndio ndugu zangu Waislamu, kweli tukitaka ile ikhlasi ya kisawasawa kwamba sisi tunampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuangalie mapenzi haya aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyotuachia sisi kwamba enyi Waislamu, khairu annasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Tuangalie hawa watu wema ambao kwamba aliwasifu mtume wetu Muhammad sallam, ambao wao ni wanafunzi wa mtume sallam, masahaba, wanafunzi wa masahaba, atabi'in, wanafunzi na wanafunzi wa masahaba. Hao ndio wamesalimika na mambo ya bid'a, walikuwa mbali na mambo ambayo kwamba ya uzushi katika kufuata na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Hudhaifa ni maneno mazito, ndugu yangu Muislamu, utakana uchukue kwamba ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu Muhammadin, kila ibada ambayo kwamba haikufanywa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala ta'abaduha, enyi Waislamu msifanye ibada hiyo. Tena usio na wasiwasi kabisa, si ibada hiyo, sio ibada, huo ni uzushi, ni bid'a watu wameanzisha au wamezua baada ya kuondoka hawa watu wema katika karne hizi tatu. Kisha anasema Hudhaifa akimalizia, fa innal awwala lam yada' lil-akhiri maqala, hakika wale wa mwanzo masahaba walioishi na Mtume Muhammad sallam wamekamilisha kila kitu, ile dini imekamilika, hakuacha nafasi kwa watu wengine waje waanzishe na yao, waanzishe bid'a, toe mambo ambayo kwamba ya uzushi. Wakhudhu bitariqi man kana qablakum, enyi Waislamu shikamaneni, fuateni ile barabara ambayo kwamba waliofuata wale kabla yenu. Wale kabla yenu ni masahaba, ufuate wewe, ufuate barabara ya masahaba. Angalia maneno haya ndugu yangu Muislamu ya sahaba huyu Hudhaifa ibn Yaman, leo tutafanyia kazi katika maisha yetu, tuwe tayari kufuata sisi Waislamu wa leo, basi matatizo yote yatakwisha. Hakuna bid'a, hakuna zushi, hakuna ikhtilafu, kwa sababu tunafuata au tunawafuata wale ambao kwamba waliofuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale masahaba wa Mtume sallam na wale watu wema waliokuja baada ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zangu katika imani, haya ndio mahaba ya kweli ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Alimamu Nawawi hapa anasema kitafsiri hadithi hii tukimalizia, asema as-sahihu anna qarnahu sallallahu alayhi wasallam as-sahabatu, karni yake Mtume sallam ni ile karni aliyoishi na masahaba miaka 100. Wathani attabi'una, na karni ya pili ni wale waliokuja baada ya masahaba, wanafunzi wa masahaba. Wathalithu, na karni ya tatu tabi'uhum, ni wale waliofuata waliokuja baada ya wale tabi'in. Na hapa ndugu zangu katika imani, tutakuja kuzungumzia inshallah wale maimamu wetu wanne. Maimamu wanne hawa ambao kwamba wanaingia katika karne ya tatu: Al-Imam Malik, Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Ash-Shafi'i, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu jami'an. Hawa wako katika karne hii ya tatu, karne ya pili, karne ya tatu. Tutakuja kuwazungumza na wao, tuangalie, je, na wao walisherehekea sherehe hizi? Je, na wao walisoma maulidi? Kwa sababu ndio maimamu wetu, watuongoza katika kufahamu sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wao pia wanaingia katika ile karni ya wale watu wema as-salafu salih, Al-Imam Abu Hanifa, Al-Imam Malik, Alimamu Shafi'i, Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhim jami'an, ili Waislamu leo tuje katika mfumo mmoja wa kumpenda Mtume Muhammad sallam kama hawa masahaba walivyompenda mtume wetu Muhammad sallam, tabiina walivyompenda Mtume sallam, na maimamu wetu wane namna walivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate mwelekeo sawa na lile suluhisho ambalo litakuwa ndio dawa ya kuondosha mambo ya bid'a yote, ile suluhisho kubwa la dawa waliotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Waislamu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi anayotaka yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mapenzi ya masahaba, mapenzi ya tabiina, mapenzi ya tabi'i tabi'in. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.